Tano ni sadaka, nguvu ya sadaka katika kuwashinda mapepo. Tulisema sadaka inaonyesha imani kwa Mungu, inaonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu. Kumbuka kwamba kanuni ya mafanikio yote ni toa. Kanuni ya mafanikio yote ni kutoa, na kama haujatoa basi unakuwa bado hujafikia kwenye taratibu halisi za wewe kufanikiwa. Na ndiyo maana hata tunakuambia kwenda kuoa, ili uonekane kwamba unahitaji kuwa mtu mkubwa, lazima utoe mahali. Kwenye utaratibu wetu sisi tuliookoka hatuoani, tunaoa wanaume. Unajua sasa hivi dunia inakwenda kuharibika sana, na wanawake wa duniani kule wanadanganywa na shetani kwamba eti 50-50. Kwa Yesu hakuna 50-50, haipo. Kwa Yesu kuna kichwa na ubavu. Yaani majukumu yanatofautiana. Hata kama mwanamke awe na kazi na mwanaume hana kazi, lakini cha muhimu ni kwamba mwanaume anabaki kuwa ni kichwa. Na kama kichwa lazima atuambie vizuri kwa nini hana kazi na mke wake anayo. Unajua, kama haujaweza kuwa na ukumiliki uchumi, yani mwanaume ni lazima awe na nguvu ya kiuchumi. Asipokuwa na nguvu ya kiuchumi itamlazimisha kuishi maisha dhaifu, maisha ambayo ni ya unyonge. Wanawake wenye akili, akiona mume wake hana pesa alafu mwanamke ana hela, watoto wanapokuja kuhitaji vitu wanamwambia muombeni baba yenu. Kwa hiyo mwanamke anampa hela yule mume wake, yeye ndio anatoa matumizi, kuonyesha bado kwamba yeye ni nani? Ni kichwa. Na mwanaume anaposhindwa kutimiza hayo majukumu, anapoteza ile ladha yeye kuwa baba. Kwa hiyo kuwa baba maana yake ni kuhudumia familia. Kama mwanaume hawezi kuhudumia familia, ima awe mgonjwa au awe na matatizo ambayo baada ya muda yataisha, ataendelea na majukumu yake. Jamani, amina. Mimi nilipokuwa ninakuja hapa kuombwa, nilijikita sana kwenye maombi na kufanya kazi tu za huduma ya uinjilisti. Nikapata pesa nikampa mke wangu, akaanzisha mradi. Kwa hiyo mke wangu alitunza karibu miaka miwili yote ya kwanza, yeye ndiye aliyehudumia familia, yeye ndiye alinunua vyombo, yeye ndiye aliyetupa sadaka za kuja kutoa kanisani. Mnacheka. Ndiyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa unatoa sadaka. Kwa hiyo yeye mama ndiye anatupa, ananipa mimi sadaka na ninatoa. Baada ya miaka miwili nikamwambia sasa na wewe umetosha, na mimi sasa acha na mimi nikutunze. Kwa hiyo na mimi ninamtunza mpaka leo. Kwa hiyo hata kama uwe na hela mwanamke, onyesha unyenyekevu, onyesha kumpa mume wako nafasi ya kwanza kila mara. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sijui lini nifundishe somo la ndoa. Katibu. Hawa vijana nataka nifundishe somo la ndoa kwa vijana, alafu niongee na wanandoa wote. Nasikia hivyo kuongea nao. Jamani, haleluya. Semeni amina kama mnapenda hiyo kitu. Kwa hiyo ili uoe lazima utoe. Na unapoingia kwenye ndoa, maana yake umeingia kwenye majukumu ya kutoa. Kwa kweli kama tungekuwa hatutoagi hela tunazozipata tunabaki nazo, tungekuwa matajiri. Lakini kila siku unapaswa Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa mahali ndivyo unaitwa, unakuwa na sifa ya kupewa mke. Mke wa bure huwa hana gharama, hana heshima kubwa, maana anajua anapita tu. Lakini mke aliyetolewa mahali una heshima. Sasa kuokoka ni vizuri, kwa sababu mimi kwa ukweli kwetu, mimi ndiye mtu pekee niliyetoa mahali, na mimi ndiye mtu pekee ninayeheshimiwa. Wengine wazazi wanasema kwani tulishakula nini huyu, hakuna kitu. Lakini mimi nikiongea, mimi naweza nikamuita baba, nataka tuwe na kikao. Baba, naomba tuwe na kikao siku fulani. Tunakaa baba na mama tunaongea, ananisikiliza kwa sababu nilimheshimu na yeye ananiheshimu. Jamani, amina. Kwa hiyo thamani au gharama au nguvu ya sadaka inakupa matokeo, inakupa uhalali wa wewe kuwa na kitu fulani unachokitaka. Sadaka inakupa uhalali. Sisi tulimilikiwa na shetani baada ya Mungu kumtoa mwanae wa pekee. Leo tumepata uhalali wa kukataa kumilikiwa na mizimu. Tuna uhalali kwamba mimi sio wa mizimu, mimi ni wa Yesu Kristo. Na shetani hawezi kukang'ania. Hata kama walitoa sadaka babu zako wakasema ya kwamba wewe ni mali yao, ukikimbilia kwa Yesu una uhalali wa kuwa huru. Hauko tena chini ya mizimu, hauko tena chini ya mashetani, uko huru, umewekwa huru kwa sababu kuna gharama ilitolewa. Nguvu ya sadaka katika kuwashinda mapepo. Sadaka ni nguvu ya kisheria katika kuwashinda mapepo. Hakuna mtu anayeweza kumiliki chochote katika ulimwengu wa roho bila kutoa. Sadaka ndiyo nguvu pekee ya kimadhabahu inayoleta matokeo yanayotarajiwa na mtu. Leo tunajiita sisi ni kanisa, lakini Biblia inasema tulinunuliwa. Kuna mtu alitoa dhabihu, alitoa sadaka, akatununua. Maana yake kuna mtu alikuwa anatumiliki wanadamu, ila Mungu akatoa thamani, akatununua tukawa wake. Kuna jambo nalitaka, kama maombi ya kawaida yakishindwa kukupa, mwambie Bwana, ninatoa nini ili nipate hicho ninachokitaka. Tumekusudia kujenga kanisa la maelfu na tutalijenga kwa jina la Yesu Kristo. Tuko tayari kutoa gharama zozote ambazo Mungu atataka. Tutalipa mpaka senti ya mwisho kuhakikisha wafu wanafufuka, wagonjwa wanapona, vilema wanatembea, mabubu wanaongea, matasa wanazaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo kuna haki za kisheria ambazo lazima binadamu azitoe au azifanye ili aweze kupata daraja fulani la maisha. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Anzia mstari wa 3.
Sura ya 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Unaanza kuona tofauti ya maelezo ya hizo sadaka zinapotolewa. Sasa baadaye mmoja anaanza kulalamika. Kwa nini analalamika? Kwa sababu amekosa kibali. Sadaka inaweza ikakupa kibali kwa Mungu. Na Mungu akikukubali, dunia inakukubali.
Amina.
Unaanza kupata maelezo ya hao watu wawili waliotoa sadaka. Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Lakini yule mwingine ana maelezo yaliyozidi. Anasema akachukua sehemu za wanyama zilizonona. Na yeye ndiye anamalizia anasema ya kwamba Bwana akamkubali. Bwana akaachilia kibali kwa Habili kwa sababu yeye alitoa, sio tu kwamba anatoa, akatoa sehemu zilizonona.
Amen.
Kuna jambo nataka kibali. Unapotaka kufanya maombi yoyote yenye kukuletea matokeo, usifanye maombi bila kutoa sadaka.
Amina.
Kama ukishindwa kuanza na sadaka, basi ukimaliza maombi yako toa sadaka.
Amina.
Kwa maana kuonyesha kwamba unapigilia muhuri yale uliyoomba na umedhamiria na umekusudia. Mimi hayo mambo sikuyajua mwanzo, lakini kadri tunavyoendelea kujifunza na kuona namna gani rahisi ya kupata mpenyo, tukagundua ni maarifa. Sasa maarifa katika kukusogeza wewe kwa Mungu. Maombi ambayo hayana matoleo ni maombi yanayoweza kutengenezea miujiza, lakini mara nyingine hayawezi kukupa vitu muhimu ambavyo unahitaji. Tunaona hapa huyu mtu anaenda kutafuta kibali. Unataka kibali cha nini? Kibali cha maisha, kibali cha mafanikio, kibali, kibali, kibali chochote, kibali kwenye eneo lolote la maisha. Sadaka ina nafasi muhimu. Turudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 na wa 4. Ufunuo sura ya 8.
3 na 4. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu.
Kwa hiyo maombi na sadaka huwa vinaenda pamoja. Sadaka inapasua makaburi, inapasua mapazia. Sadaka inaleta tetemeko la nchi. Tuliona hilo siku ya Jumapili, kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 mpaka 55. Kiwango cha sadaka yako lazima kiendane na dhamira, kusudi na mzigo ulionao. Toa sadaka yenye gharama ili upate matokeo kwa haraka. Yesu Kristo yeye ni mfano bora kwetu katika kumtafuta na kupata mahitaji yetu. Jana tukaona kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akafanyaje? Kwa maana jinsi hii Heri alimpenda Jackie hata akatoa. Alivyompenda tu akalazimika kufanyaje? Kumbe tunaweza sadaka. Na alipotoa, nilikuwepo siku hiyo. Nilikuwepo siku hiyo. Kuna wazee walikuwa wamekaa wametubana kwenye 18, wanataka mahali inayoeleweka. Yaani tulipokuwa tunavutana wazee hawaelewi, lakini tulipokubali haya, oh, haya tuambieni mnaleta nini, alafu muendelee na process za ndoa. Maana tukapata kibali. Leo jamaa anatembea kifua mbele, lakini alitoboka siku hiyo. Anaitwa baba mwenye mji. Lakini kuna cha moto alikiona. Kwa hiyo unapopenda lazima ufanyeje? Utoe. Sasa watu wanapenda maisha mazuri. Watu wanapenda maisha mazuri. Kuna mtu hapa hapendi maisha mazuri? Kuna mtu anapenda kutembea kwa mguu kutoka hapa Buhongwa mpaka Nyang'omambo? Kuna mtu anapenda kunywa chai kavu bila kitafuno? Utajisikiaje kama kila asubuhi kunapoamka saa 3 saa ngapi kuna supu ya kuku, supu ya nini, supu ya nini imewekwa pale? Silaha, burudani. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri. Sasa haya maisha mazuri hatuwezi kuyapata tu kwa machozi, tutayapata tukijua kumuomba Mungu na tukijua kutoa sadaka nzuri kwa Bwana. Tulibadilisheni kanisa letu liwe kanisa la watu waliofanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa kwa maneno peke yake, tutafanikiwa tukiwa na nguvu za kiroho. Ndiyo, elimu ni muhimu, lakini sio ya lazima. Sasa mchungaji, unatufundisha nini tuache shule? Usiache shule, soma. Kwa sababu elimu ni tochi ya kuyamulika mafanikio na sio lazima uyapate. Sasa kama mwenye elimu ana tochi ya kumulika mafanikio, halafu na yeye mwenyewe hana uhakika kwamba atayapata, je, yule ambaye hana tochi, yule ambaye hana elimu, sasa elimu huna, na Yesu naye anamchatia maji tia maji. Elimu ulikosa, ng'ang'ania Yesu, kamata Yesu. Yesu ndiye chanzo cha maarifa. Maarifa yakija, mafanikio yanakuja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana Yesu anaweza akakufungulia milango ya kufanikiwa hata kama hukusoma, yeye anakufungulia neema ya mafanikio tu. Halo? Mpende sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema. Kwa hiyo upendo kwa Mungu, upendo kwa Mungu, yaani mtu akimpenda Mungu atampa moyo wake na maisha yake yote. Ni kitu gani atakachokuomba Mungu kakizuia? Akikuomba 10% utamwambia Baba nakupa. Akikuomba sadaka utamwambia Baba nakupa. Sasa hivi Jumapili tunatangaza, wazee wa kanisa walikaa wakapitisha, tuna mchango wa kununua vyombo, tunahitaji milioni 12, lakini tunahitaji milioni 7 za kwanza. Kwa hiyo kuna kamati imeundwa ya watu sijui 15 ambayo itatuongoza kanisa kutoa shilingi tupate milioni 7 au 6 za kwanza ili tununue vyombo vizuri vya mkutano vya muziki. Sasa tunakuomba usihame kanisa.